Bana Yatosha TV tunaendelea mtaa kwa mtaa kukuletea habari mbalimbali zinazojiri, na leo tuko maeneo ya Mkuzi, Muheza, Tanga. Tuko sokoni, soko la Mkuzi. Tunazunguka kutafuta fursa mbalimbali ambazo vijana wa Mkuzi wamezichangamkia. Na leo tuko kwenye soko la Mkuzi Mnadani. Tuko na kijana bana mdogo. Bana, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari.
Unaonekana Bakari ni kijana mdogo, lakini unamiliki banda la uniform.
Ndo hivyo ndugu yangu maisha.
Nini siri ya mafanikio yako Bakari?
Si ya mafanikio yangu mimi. Bakari sauti. Si ya mafanikio nije kuwa mbele ili nipate nanilio mradi zaidi ya huo.
Bana Bakari anasema yeye malengo yake mbele na siri yake inayomfanya ajitume ni baadaye kuja kupata maendeleo zaidi ya banda hili. Bana, tunaona uniform nzuri sana kama unavyoona, kaptula safi kabisa. Bakari, hii kaptula inaendaendaje?
Hiyo hapo 3,000.
3,000. Kaptula nzuri kabisa inakwenda kwa shilingi 3,000. Na shati hili vipi linakwenda kwa shilingi ngapi?
Hiyo shati pia 3,000.
3,000. Sketi za shule pia nimeona unazo hapa nzuri kabisa kabisa. Nzuri kabisa kabisa. Inakwenda kwa shilingi ngapi Bakari?
Zote 3,000.
Zote 3,000. Bana, unaambiwa buku tatu, buku la kwanza, la pili, la tatu, unajipatia uniform full kabisa ya mwanao. 3,000 jumlisha 3,000, 6,000 unapata uniform kamili ya mvulana, na 3,000 jumlisha 3,000, 6,000 unapata uniform kamili ya msichana. Bakari, msimu huu wa sikukuu na tunapoelekea mwezi wa kwanza shule zinafunguliwa, biashara ya uniform imekaaje?
Ndio hivyo, kwa sababu tunaanza inakuwa changamoto, bado wateja hawajachangamka zaidi kwa sababu ndo tunaanza.
Kwa ndo tunaanza msimu wa sikukuu.
Sema ukifika katikati utachangamka.
Kwa msimu wa sikukuu ukipita, watu wanapo shule zinakaribia kufungua, biashara inachangamka vizuri.
Itachangamka.
Kwa siku Bakari, unaweza msimu umechangamka, unaweza ukarudi mauzo ya bei gani kwa uniform tu?
Labda kipindi cha nyuma, kwa sasa hivi kwa sababu leo ndo naanza. Labda kipindi cha nyuma kwa siku naweza nikapiga hata 180,000, 90,000.
Bana, 180,000 90,000 kwa siku hii. Alafu kuna jamaa anapiga pulutebo mtaani alafu analalamika vyuma vimekaza. Vitakaza sana. Inuka usilale kijana, ni wakati wa kujishughulisha. Bakari, una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 19.
19. Kuna mtu ana miaka 35 anashinda kalala tu, avute banki aamke ili asubiri mama nani kabeba nini ya mkabe. Inuka bana, miaka 19 anamiliki biashara kubwa ambapo kwa siku anaweza akaingiza shilingi 190,000. Kijana mdogo wa miaka 19. Bana, tunakutia wivu kijana. Tuko Muheza Tanga, tunakuletea fursa mbalimbali. Mafanikio hayamfati mtu, mtu anainuka kuyafata mafanikio. Bakari, una duka au unazunguka mtaani?
Na mimi nazunguka mtaani masoko hivi. Nazunguka.
Unazunguka. Una watu watakupataje? Naona uniform zako ni nzuri, sio zile ambazo unaweza mtoto akavaa na zikachanika mara moja. Uniform nzuri kabisa kabisa. Bakari, watu wakitaka kukupata wakuagize, unapatikana kwa mawasiliano yepi?
Kwa 06 54 45 41 70.
06.
54 45 41 70.
Bana Bakari, ubarikiwe sana na tunakutakia kazi njema. Mungu akufanikishe katika kila hatua unaojishughulisha kuipata.
Amina.
Tunakutakia biashara njema na minada mema inayofuata.
Amina.
Bana, tulikuwa na kijana wa miaka 19 anaitwa Bakari. Kijana anajishughulisha na anamiliki biashara ya kwake. Hebu imagine kama leo kijana wa miaka 19 anajishughulisha na anamiliki mtaji wake, baada ya miaka 5 atakuwa wapi Bakari? Subiri, utaona mambo mazuri jinsi ambavyo vijana wengi wanajishughulisha na mambo. Endelea kuwa pamoja na sisi, tuko mtaani, tunakuletea fursa mbalimbali ambazo zinatokea katika mji wa Muheza mkoani Tanga. Katika mau mtazamaji wetu wa Yatosha TV, hatuko mtaani kama kawaida tunakuletea kipindi chetu kizuri cha mtaa kwa mtaa. Tunazunguka katika maeneo kukuletea fursa mbalimbali zinazopatikana katika nchi yetu nzuri ya Tanzania. Na leo tuko mahali hapa panaitwa Mkuzi, Mkuzi Mnadani au wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga. Tumekutana na jamaa mbalimbali kama unavyoona maeneo ya biashara mazuri, watu wako mnadani wakijipatia fursa mbalimbali. Unaambiwa hivi, ukilala njaa ni uvivu wako wewe mwenyewe, lakini fursa zipo Tanzania. Niko na jamaa hapa muuza viatu mzuri maarufu hapa Mkuzi Mnadani. Habari za mchana.
Salama.
Amen. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Andrea William Msenga.
Andrea William Msenda. Naona kwenye duka lako na banda lako la viatu kuna viatu vizuri sana. Biashara hii una muda gani nayo?
Hii biashara hii na muda mrefu na takribani miaka kama 8.
Miaka 8. Unaizungumziaje biashara hii, maslahi au ndo hivi tu unakongoja mradi kuna kucha au kuna namna fulani unapata ndani yake?
Biashara ina changamoto nyingi tena nyingi sana, kutokana kwamba hali hapo nyuma ya kimaisha inakuwaga ngumu, unaweza ukazunguka masoko ukakosa hela, lakini kidogo kikipita kipindi kama hichi cha msimu wa sikukuu kidogo hali inabadilika.
Kwa msimu wa sikukuu tunasema hali inabadilika, watu wanatafuta vitu mbalimbali kwa ajili ya familia zao. E bana, hiki kiatu kwa hapa Mkuzi ni bei gani?
Hapa Mkuzi tunaanzia shilingi 9,000 mwisho shilingi 8,000.
9,000 mwisho 8,000. Unajipatia sendo yako nzuri sana sana sana. Ukiwa maeneo kama haya Mkuzi, ni changamoto gani ya biashara inayowafanya wafanya biashara labda msisogee mbele zaidi, ambao mnatamani kama serikali ikisikia na kuwatatulia itakuwa imewawekea ahueni sana kwenye biashara zenu?
Yani kinachosababisha hali inakuwa ngumu zaidi ni bei ya bidhaa, kutokana kwamba wateja wa hela hawana. Kwa hiyo bidhaa sisi tunafungasha kwa bei kubwa. Kwa hiyo unapomuuzia mteja kwa bei na unayofanya ili mradi na wewe ukidhi mahitaji, mteja anashindwa. Ila changamoto kubwa ni kutokana na bei ya bidhaa.
Kwa mabadiliko ya bei ndio yanawafanya mnashindwa kumudu soko la biashara mkiwaletea watu. Amina. Sasa kwa mfano sendo kama hii bei ya jumla mnachukua shilingi ngapi?
Hii bei ya jumla tunachukua shilingi 6,500. Yeah.
Na nyinyi huku mnauza kiasi gani?
Hapa hii tunaweza tukauza mwisho shilingi 7,000 kwa sababu mteja unaweza kumuuzia 8,000, 9,000 asifike bei. Yeah.
Kwa bei zenu zinategemea pia na uwezekano wa wateja wenu kuzimudu.
Yeah.
Unatoa nini wito kwa serikali kuhusu udhibiti wa mfumuko wa bei kule mnapochukulia ili muweze kuendana na masoko yenu?
Mimi ninachoiambia serikali kwamba ijaribu kupunguza na nino tuseme kodi. Kodi inapopungua ina maana kwamba biashara nazo zinashuka. Kwa hiyo biashara zinaposhuka si ndio tunapata changamoto ya kufanya biashara vizuri. Huo ndio wito wangu kwa serikali.
Huyu mfanyabiashara anakuambia wito wake kwa serikali, serikali idhibiti mfumuko wa bei kule kwenye bidhaa za bei ya jumla ili nao waweze kuweka affordable bei kwa ajili ya wateja wao wazuri. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako mzuri. Uko hapa Gulioni, tunaamini hili ni siku ya msimu wa Gulio leo na sikukuu. Labda kesho na kesho kuta utakuwa mahali pengine. Mtu mwingine anaweza kama amependa hichi kiatu, anatamani akutafute. Unaweza ukapatikana wapi? Duka lako liko wapi? Mawasiliano kwenye mtandao wa kijamii watu wakupate wapi?
Mimi nazunguruka kila aina ya soko, ina maana kwamba minada yote hapa wilaya ya Muheza mimi nazunguruka. Yaani sio kwamba nina duka, hapana. Nazunguruka kwenye minada tu.
Inawezekana kijana kujipatia kipato. Tumeona rafiki yetu kijana mzuri tu mdogo kabisa young, lakini bado anajitafutia pesa zake yeye mwenyewe. Naomba namba zako za mawasiliano ili yeyote atakayetafuta bidhaa kutoka kwako aweze kukuagiza popote pale ulipo.
Yaani 0716 17 45 11.
Rudie tena.
0716 17 45 11.
Aisee, tunakushukuru sana, tukutakie biashara nzuri na Mungu akusaidie uuze kujipatia riziki.
Amina.
Asante ndugu mtazamaji, bado tuko sokoni kama unavyoona. Hili ni soko, watu wanajipatia vipato, na huu ni msimu wa sikukuu, ziko bidhaa za aina nyingi sana. Tunaendelea kupiga stori na watu tofauti tofauti tukiwa hapa sokoni. Tunaelekea kwenye banda jingine, kuna jamaa yetu hapa anauza vitu vya urembo kabisa vizuri. E bana, habari za leo?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa Mohamed.
Mohamed nani?
Mohamed Aya.
Mohamed, tunaona kuna vitu vizuri kabisa hivi. Hiki kinaitwa nini?
Yes, Super Black.
Super Black. Bei gani kwa hapa Mkuzi?
Hiyo hapo 1000.
1000. Bei ni nzuri sana, hata mwananchi wa kawaida anaweza akaipata. Mohamed, hii biashara una muda nayo tangu lini?
Hapa na ndani ya miezi 5.
Miezi 3. Unaona 5. Unaona nini tangu umeanza biashara yako? Unatamani kukata tamaa? Unaona kuna uweni unaweza kuendelea?
Tunaweza kuendelea kwa sababu mmepambana kipindi cha hali ngumu tumepita kama hivyo. Lakini sasa hivi tunaelekea kwenye msimu wa shule. Tunaangalia sasa kwamba nao itakuwaje.
Okay. Anakwambia ni kweli hali inaweza kuwa ngumu, lakini kijana ni kupambana kwa sababu nyakati zinabadilika. Mohamed, mfano kwa leo unaweza mpaka jioni biashara yako unaweza ukawa na mauzo kiasi gani?
Natokea masoko mbalimbali, lakini siku ndio hivyo, siku 50,000, siku 80, ni hali siku zinazidi kuwa.
E bana, unaambiwa ndondondo si chululu na kidogo kidogo pia hujaza buyu la asali. Ni bora ukatafute ukapata 2000 kuliko kukaa unasubiri watu wakabe. Vijana, nyakati za kukaba zimepita na wakati. Mudi anauza vitu hivi ambavyo ukimkuta mtoto kashika unaona kama ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kinamuingizia kipato. E bana, nimeona hiki kitu kizuri. Mtoto anakitumiaje tumiaje hichi kifaa?
Pia kuna makaa kupuliza hiyo.
E bana, wewe biashara zako nzuri sana. Ukipuliza hizi mtoto lazima ang'ang'anie mama anunue. Shilingi ngapi hichi?
Hiyo kwa 1500.
1500. Kwa hivi viwili shilingi 2000.
3000 vyote.
3000 vyote. E bana, biashara yako ni nzuri sana, inaweza kumshika mtu wa aina yeyote. Sasa Mudi, mfano umekutana leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza kumwambia nini wito wako kwa niaba ya wafanyabiashara wengine?
Mimi sina la kumwambia, kuna mimi izidi tu azidi kukuza uchumi kidogo, na sisi tupate angalau kitu kusaidia.
E bana Mudi, wito wake anasema serikali isibane sana, iachie uchumi kidogo ili na wao wapate.
Izidi kubana sana.
I'm sure Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesikia wito wa Mudi kwamba vyuma visikaze sana ili na watu wa hali ya chini waweze kupata. Mudi, tunakushukuru sana. Duka lako linapatikana wapi nje na hapa mnadani?
Hapa mi naenda minada tofauti, kama leo Ijumaa tuko hapa, kesho tuko Mjasani, lakini ni wilaya hii ya Tanga.
Okay. Kwa hiyo mkitoka hapa mnaangalia tena mnada mwingine ni wapi?
Kama kesho tutakuwa tuko Mjasani, Jumapili tutakuwa kwa Bada, Jumatatu tutakuwa mjini, ndio hivyo hivyo, Jumanne tuko Bombani. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo tunaenda.
E bana Mudi, Mungu akubariki sana na sisi tunakutakia heri. Uendelee kufanya biashara yako vizuri na Mungu akupe kipato halali sana. Wateja wanaweza wameona vitu vizuri kama hivi wakasema, Mudi bala nataka mimi nimtafute aniletee nyumbani hiki cha mtoto wangu. Anaweza akakupata kwa mawasiliano gani?
Mimi hapa namba yangu itakuwa ni 06 75 93 39 89.
Unaweza kuirudia tena?
06 75 93 39 89.
Aya, okay, unawaambiaje watu wa Muheza watakie heri na chochote kile unachoweza kusema, na sisi tukuage kwenye biashara yako pia.
Mimi nawatakia tu kila la heri, maadhimisho mema mwaka mpya.
Natakiwa heri na maadhimisho mwema ya mwaka mpya. Chao Mudi, tunakushukuru bana, endelea kupambana, maisha ni kuhaso kwa kijana. Tunaendelea tena, tuko mtaa kwa mtaa, tunaingia sehemu nyingine, nakutana na jamaa bana. Habari za leo? Naona umebeba sabufa ya kufa mtu. Au unaitwa nani? Omari. Omari, hapa mnadani wewe unafanya biashara au ni mteja? Biashara yako iko wapi? Tunaomba basi tuongee na wewe kwenye duka lako. E bana, TV yako pendwa ya Yatosha TV, tuko mtaa kwa mtaa. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri kukuonyesha fursa mbalimbali ambazo vijana wa Kitanzania wameamua kujishughulisha nazo. Unaambiwa ukilala na maisha yanalala, ila ukiamka ukitembea na maisha yanatembea. Nasi Yatosha TV tuko Tanga, Muheza, katika eneo la Mkuzi Mnadani. Tunakuletea vijana jinsi ambavyo wanajishughulisha kujipatia kipato chako halali kabisa. Wewe unaisubiri ulale tu ukabe watu, dunia ni yako na Mungu ni wetu sote. Utatazama vijana mbalimbali ambavyo wanajipatia vipato vyao. E bana, habari za leo?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashid.
Rashidi. Habari za Mkuzi?
Fresh.
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Ai bana, tuko dukani kwa Rashidi. Ana vitu vizuri kama unavyoona, sabufa. Hii unaweza ukatembea nayo shambani, unaweza ukatembea nayo mnadani, njiani pia, mambo mazuri. E bana, Rashidi, inakwenda kwa bei gani?
Hiyo hapo 25.
25. Aise, mziki mnene kabisa kwa shilingi 25,000. E bana Mudi, hii biashara una muda nayo tangu lini?
Kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja. Unaionaje hii biashara tangu umeanza?
Biashara inaendelea fresh.
Inaendelea vizuri. Okay. Kwa mfano, tatizo gani kubwa sana ambalo linawakuta nyinyi wa machinga biashara, wafanya biashara wadogo wadogo, ambalo kwenu limekuwa ni kero na mnatamani serikali lirekebishe?
Mi naona kawaida.
Unaona kawaida. Kwa hiyo serikali iendelee hivyo hivyo, hakuna shida yoyote.
Bana Rashidi anasema yeye serikali ya Samia iko safi kabisa. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Samia big up. Baramudi kutoka Muheza anasema kazi iendelee, hamna changamoto yoyote, kikubwa ni kujituma. Bana, watu wanaweza wakataka vitu vizuri, tunaona hapa kuna perfume nzuri, kuna mafuta mazuri, wanaweza kukupata wapi dukani kwako?
Mimi sina sehemu maalum. Kwa mfano kama leo ni hapa Mkuzi, kesho ni huko Mjasani. Kwa hiyo pote pote mimi ninaenda.
Kwa hiyo popote pale wewe kambi, mradi pesa inafanya nini? Inapatikana. Bana, Mungu akubariki sana. Tupe mawasiliano yako ili watu waweze kukutafuta kila sehemu utakapokuwa.
Namba ya simu 06 59 17 17 alafu 53 91.
Yes. Rudia tena.
06 59 17 53 91 1.
Bana, Mungu akubariki, tunashukuru kwa ushirikiano wako na sisi tukutakie biashara nzuri.
Hamna. Haya, nanyi pia Mungu awabariki.
Amen. Tunakuletea mambo mazuri ya kitaa. Tukutie wivu wewe ambaye unalala kila siku, kijana unalala mpaka saa 3. Amka na maisha yako yataamka. Twende pamoja nami nikupatie mambo mazuri. Bana, tunaendelea kukuletea habari nzuri sana.
Hakuna.
Tuko sokoni panaitwa Mkuzi Mnadani. Mambo mazuri kabisa yanafanyika hapa na tunakuta kuna watu wengi sana. Bana, habari za leo vijana? Mnaendeleaje? Maisha yanakwenda vizuri?
Maisha yanakwenda.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim.
Aise Salim, sisi Yatosha TV tunazunguka mtaani kwa ajili ya kuambia watu fursa mbalimbali. Na sisi tumeona vijana wenzetu mmeketi hapa, tupige na ninyi story mbili tatu. Salim, habari za siku nyingi.
Nashukuru Mungu.
Wewe ni mkazi wa hapa Mkuzi au umekuja mnadani tu?
Mimi nimekuja mnadani.
Umekuja mnadani. Unauzungumziaje mnada na soko hili la Mkuzi? Nini kero yako kubwa sana ukiwa hapa sokoni?
Hamna kero yoyote.
Hakuna kero yoyote. Kwa mambo ni safi kabisa.
Mambo ni safi.
Okay. Kwa leo umekuja kutafuta vitu vya sikukuu. Okay. Basi Mungu akubariki sana, tunashukuru. Tuko na rafiki yetu mwingine. Bana, habari za leo?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi ni Rashidi.
Wewe ni mwenyeji wa hapa au umekuja kutembea sokoni?
Mimi nimekuja kutembea sokoni.
Kuja kutembea sokoni. Rashidi, unasoma au umemaliza?
Mimi nishamaliza.
Kwa hapa Mkuzi, ukiwa hapa mnadani ama sokoni, kero yako ni nini kubwa ambao unaona serikali ikiirekebisha basi mambo yatakuwa safi hapa sokoni?
Hapa kero hamna.
Hamna kero.
Ndio.
Kwa viongozi wa soko wako vizuri na kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa ila ni kwa ajili tu ya wateja.
Kwa
Ya wateja.
ajili ya wateja. Manake kuna wakati wateja wanakuwa wachache, saa nyingine wengi. Bana, wewe una biashara hapa?
Hii biashara yangu nimeacha kule juu.
Tunaweza tukaenda kuicheki kidogo au iko mbali?
Sio mbali sana. Ni pale
Sio mbali. Okay. Basi bana, tutakupitia bandani kwako baada ya kumaliza mawili matatu na watu. Bana, tumeongea na watu wachache hapa. Tunaendelea kuwaona, kuna baadhi ya watu wako humu na sisi Yatosha TV tunazunguka kukutafutia fursa mbalimbali. Tumeongea na watu wengi sana na tunaendelea kuwaona watu wako hapa sokoni wakinunua vitu. Tuko na jamaa hapa anauza uniform. Habari za leo? Mnaendeleaje?
Nashukuru hatujambo.
Habari za kwako kijana? Biashara ni ya kwako? Okay. Tunatamani kuzungumza nawe, una biashara yako iko wapi?